Hii nchi imepata neema ya kuhosti kitu kinachoitwa AFCON, mashindano ya Afrika. Na neema hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuja mara moja ndani ya miaka mingi sana. Na upatikanaji wake haujawa rahisi. The government has spent a lot of money. Kwa sababu hata ile kulipia ile bid tu peke yake ni billions of cash ambayo hairudi moja kwa moja serikalini, lakini inarudi kwa maana indirect kwenda kwenye mifuko ya watu wakati wa mashindano yale, kusisimua uchumi na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa bahati mbaya sana au kwa bahati nzuri, Tanzania tuna host AFCON kwenye maeneo matatu tofauti ukilinganisha na wenzetu ambao tunashirikiana nao kwenye pamoja bid, Waganda na Wakenya. Sisi tunafanya Arusha, tunafanya Dar es Salaam na tunafanya na Zanzibar. Wenzetu nchi jirani ukiangalia wanakofanyia, kwa mfano nchi jirani ya Kenya hapo, wao wanafanyia pale Nairobi tu. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa, ingawaje inakuja na majukumu kwamba nchi yetu itakuwa well explored, lakini na maeneo yote ambayo yanakwenda kuhosti ya mashindano ni maeneo ambayo ni nyeti kibiashara, kiutalii na masuala mengine kama hayo. Nazungumzia mkoa wangu wa Arusha, ndugu Naibu Spika. Barabara pekee ambayo inaingia mkoa wa Arusha na kutoka iko moja. Na wageni hao watatumia uwanja wa kimataifa wa KIA, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, KIA Airport. Lakini barabara inatoka KIA Airport kwenda Arusha ni moja peke yake. Na mimi nataka niwape siri, nimesema leo nazungumza kama kushauri tu. One of the things ambao lazima tuwe tunazungumza, tuambiane ukweli, waheshimiwa wabunge. Hata viongozi wetu wanapokuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapo. Wanapokuja zikitokea kufungwa kwa barabara kwenye maeneo, saa nyingine inafungwa kwa nusu saa, lisaa moja, dakika 40, dakika ngapi? Mimi I'm being honest, kusaidia bunge letu na kusaidia viongozi na kusaidia nchi hii. Watu huwa hawafurahi sana. Watu wanalalamika. Wananchi huko huwa wanatukana barabarani. Niwaambieni ukweli. Pita muone. Watu wanapozuiwa, shughuli zinakwamishwa, wanakwenda airport wanakosa ndege, watalii wanashindwa kufika kwenye destination zao on time, wengine wanashindwa kufika hotelini, wengine wanashindwa kuingia kwenye mageti ya porini on time, na wakivuka muda hawawezi kuingia kwa sababu saa 12 ni mwisho, wanakwenda kuwahi ndege. Barabara zikifungwa huwa ni tabu. Arusha kwenye mashindano ya AFCON ya barabara yetu ni moja, tukiacha hiyo barabara peke yake, I've been speaking about this na I'm telling you, mimi nalisema wazi kwa sababu nimezungumza na rafiki yetu waziri mkuu na akalitolea maelekezo. Wizara ya Ujenzi nimekwenda mara kibao, hata leo nilikuwa kwa Profesa Kitila Mkumbo na namshukuru naye amenipokea, tunayazungumza vizuri, tunayajenga. I highly appreciate it. Lakini ukweli ni kwamba tusipofanya mambo ambayo tumeshauri hapa ndani tutapata aibu. Hii AFCON sisi tumekuwa tukisema na majirani zetu, sitaki kuwasema kwa jina kwa sababu ya diplomasia na nchi jirani hapa. Tanzania haiko tayari. Wametu nani kunguni, wanaita kusaga kunguni, wametusagia kunguni vya kutosha, wanafanya namna gani, wanasema hivi, wanasema vile. It's our duty to prove them wrong. Sasa kwa bahati mbaya barabara ni moja tu. AFCON inacheza mwezi wa 6 na mwezi wa 7, ni high season, Mheshimiwa Naibu Spika. Wageni ni wengi wa utalii wa kawaida. At the same time delegations zitakuwa ni nyingi kwa sababu ya mpira, teams nini nini, wageni wanaokuja, tunategemea barabara moja peke yake, haiwezekani. Tumejenga barabara kutoka KIA Airport kwenda MERERANI over 20 Ks. Tumejenga barabara ya bypass ya Arusha zaidi ya kilomita 40 imekamilika. Tumeacha kipande kidogo pale ambacho kitafanya Arusha iwe na entrance mbili na exit mbili cha kutoka MERERANI mpaka pale bypass. Inaitwa Tengeru MERERANI, kisha Tengeru ni basically ni MERERANI bypass. Tutakuja kuaibika. Tuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Na mimi naliongea ili wazi kabisa, siku moja nitawaambia hapa ndani. Nashukuru Mungu mimi nilipita siasa za opposition, nimekuja kufanya kazi serikalini na leo niko kwenye chama tawala. Nawaambieni ukweli. Mpaka leo bado nina linkage za upande wa pili na upande huu. Haki ya Mungu nawaambia Mheshimiwa Naibu Spika, tusipotengeneza kipande cha kilomita 28 kutoka pale MERERANI kwenda mpaka kwenye bypass, tutakuja kuaibika kwenye mashindano ya AFCON. Narudia tena, tuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Tusipofanya kazi hiyo, na wengine wanaona kama vile natetea kwa sababu inapita kwenye jimbo langu, lakini listen, AFCON sio ya jimbo la Arumeru Mashariki, AFCON hii ni ya Tanzania. Kwa najenga hoja yangu Mheshimiwa Naibu Spika, malori ya Tanga yameongezeka. Leo hii malori ambayo yanatoka Tanga na Mombasa port ni za karibia 400 kwa siku. As we speaking today, haikuwepo hiyo na tunapongeza, lakini imetuletea tatizo jingine kwenye barabara kuu. Leo unapokea watalii, unapitisha watalii kwenye barabara moja na malori na mabasi na wasafiri na watu wa kawaida. Hapa barabara yenyewe ni ya njia moja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalize. Kwa hilo naomba kushauri kabisa vizuri vizuri kabisa.
Maliza mheshimiwa.
Tumejenga Bondeni City inaunganishwa na hii barabara inayozungumza. Tumejenga bypass inaunganishwa na barabara tunazungumza. Tumejenga uwanja wa mpira wa kisasa inaunganishwa na hii barabara tunazungumza. Tumeboresha airport pale na VIP inajengwa na barabara MERERANI imejengwa inaunganishwa na barabara ya kutoka MERERANI kupita Mbuguni kwenda Tengeru.
Asante sana Mheshimiwa Nassari, muda wako umeisha.
Tusahau. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kusisitiza hilo. Naomba nisiongee mambo mawili wala matatu, ni hilo tu.
Malizia, malizia mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja nikitegemea majibu mazuri kutoka kwenye serikali kuhusu barabara hii.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamghamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.